Nikifikiri mauti moyo hunijaa hofu, ufikiapo wakati binadamu kuwa mfu, haraka hupiga goti kumshukuru Raufu, moyo hunijaa hofu.
Naitwa Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji Baraza la Kiswahili la Zanzibar. Kwa hakika tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar Dr. Mohamed Seif Khatib. Huyu alikuwa ni mwenyekiti wetu, ni mwenyekiti makini ambaye tumefanya naye kazi kwa miaka isiyopungua 5. Tayari alikuwa ameshatumia kipindi cha miaka 5 na alikuwa anaendelea kipindi chake cha miaka 5 kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar. Marehemu Dr. Mohamed Seif Khatib ni mtu ambaye amelisaidia sana Baraza la Kiswahili la Zanzibar katika mikakati yake na maendeleo ya baraza hili pamoja na masuala kadhaa ya Kiswahili. Katika miaka hivi karibuni, Baraza la Kiswahili la Zanzibar limekuwa likifanya makongamano ya kimataifa, kongamano ambalo limeanzishwa kwa wakati wake alipokuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar, na tayari tuna ushirikiano mkubwa wa watu wanaohamasisha, wanaoendeleza na wakuzaji wa Kiswahili duniani kote kupitia makongamano haya. Lakini pia kuna vitu vingi amevifanya, kuchapishwa kwa majarida na mambo mengi ambapo amevisimamia na vimeendeleza Baraza la Kiswahili la Zanzibar. Kwa hakika mwenyekiti ni mtu ambaye alikuwa anashirikiana sana na wadau wa Kiswahili kokote ulimwenguni, pamoja na sehemu nyingi alizopitia, lakini kwa Baraza la Kiswahili la Zanzibar amefanya mengi, na tunatoa shukrani za dhati kwa familia kwa kumwenzi kwa wakati wake kuweza kutusaidia baraza kuliongoza. Marehemu ameandika vitabu vingi vikiwemo vitabu viwili ambavyo vinafanyiwa mitihani ya kidato cha 4 na cha 6. Kuna kitabu kinaitwa Sakatonge, waliosoma sekondari Tanzania nzima wanavielewa vitabu hivyo na wamevichambua kwa miaka mingi. Aidha, mwenyekiti ameandika vitabu vingine kadhaa vya mashairi na vitabu vinahusiana na mambo ya masuala ya siasa na masuala ya taarabu. Kuna vitabu vingine havijatoka bado, viko katika hali ya mswada. Baraza la Kiswahili la Zanzibar, wafanyakazi na wajumbe, tunatoa mkono wa pole kwa familia, chama na serikali na wapenzi wote wa Kiswahili duniani kutokana na msiba huu mzito ambao umetukumba sote.
Naitwa Ali Seif Khatib. Huyu mdogo wangu akiitwa Mohamed Seif Khatib. Upeo wangu mimi ni kumwelewa, ana wake wawili na watoto 6, na maziko tuliwapangia ilikuwa hayupo na salama. Tutaondoka hapa saa 3 ya asubuhi kuelekea msikiti wa Athman Maalim na kusalia pale na kusoma hitma pale. Tukitoka hapo tena tunaelekea Malaloni huko nyumbani Mbuji. Sasa kwa ilivyo hasa wakati mwenzetu ameshatangulia mbele ya haki, unajua mambo mengi sana yanatokeza, kukwaruzana, kugombana, kupana, lakini tunamwombea Mungu na muombee Mungu na mtake radhi, jalie kama imetokezea mumsamehe. Wenye deni watakuja kwa watu wake, watapata haki zao. Walikuwa hawana na wao kama wako wanaodaiwa watakuja kumletea watu wake haki yake vile. Hapo kuna zaidi isipokuwa ni hilo tu, tuombeni Mungu tu tufarijike na tumefarijika na tunafurahi sana, japo kwa tuna msiba, lakini tunaona wenzetu wametupokea vizuri, alhamdulillah rabbil alamin. Sababu kila kikundi kimekuja hapa, cha mawaziri kimekuja, cha taarifa za habari wamekuja, Kiswahili wa lugha za Kiswahili wote wameshakuja, wameshazungumza na wamekwenda zao. Tumewapa taarifa kama tulivyojaliwa. Kama liko tulokosea tena sisi mtabidi mtusamehe.
Ili uwe wa Kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.